Habari na tunaambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka wahandisi kuwa chachu ya kuleta maendeleo bora nchini kufanikisha azma ya serikali ya Tanzania kuifanya nchi ya viwanda.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa 14 wa wahandisi unaofanyika kila mwaka, Rais Magufuli amesema kuwa anaamini nafasi ya wahandisi katika kujenga uchumi wa viwanda ni kubwa, hivyo amewataka wajipange katika kuhakikisha viwanda vinazalishwa kwa wingi nchini ili kuitoa Tanzania katika hali ya uchumi wa chini na kuifikisha katika uchumi wa kati.
Mkiamua kwamba nchi yetu iende kwenye uchumi wa kati na nchi yetu iende kwenye uchumi wa viwanda, mkiamua tena, mkiamua leo, tutafika kwa spidi kubwa sana. Msipoamua hatufiki hata tukiimba namna gani.
Mheshimiwa Rais, katika kila mkutano wa mwaka wa wahandisi, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imekuwa ikisisitiza kutambua umuhimu wa kuwezesha Bodi ya Usajili wa Wahandisi ili wahandisi waweze kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Ningependa kuahidi tena kwamba wizara itaendelea kutoa ushirikiano huo kwa bodi na kuhakikisha kwamba maazimio yatakayofikiwa kwenye mkutano huu tutatekeleza kwa ukamilifu kwa maslahi ya nchi yetu.
Kikosi cha wahandisi kilichosajiliwa nchi hii ni takriban 17,000 labda na 500 hivi, karibu na 500. Sio kikosi kidogo, na kiko tayari kufanya kazi mheshimiwa, na kina uwezo mheshimiwa. Mimi naamini kabisa kwamba kazi tunazofanya wahandisi, they are not as challenging as our training requires. Tunahitaji kuwa challenge zaidi.
Aidha, Rais Magufuli amewataka wahandisi kote nchini kuhakikisha wanajipanga katika kusimamia na kuendesha miradi ya ndani na sio kuwatumia na kuwategemea wahandisi toka nje ya nchi, lengo likiwa ni kuongeza tija na ufanisi kwa wakandarasi wa ndani sambamba na kuboresha pato la taifa kwa kutumia wataalamu wa ndani ya nchi.
Sasa hivi tunazungumza kuleta ndege. Ndege hizi kusurvive zinahitaji mainjinia, otherwise zitakuwa zinapelekwa service nchi nyingine na tunalipa hela nyingi, na tumebaki nchi yetu hii kuwa na ndege moja tu. Wenzetu Kenya wana ndege nyingi, mpaka Rwanda wanatuzidi ndege. Sisi tulikuwa na ndege moja tu ya watu 45. Hata tunapojitahidi kuleta ndege ya kubeba watu 70 na kitu, napo tunajipiga vita sisi wenyewe.
Wahandisi wanaweza, na wao ndo sehemu ya kwanza ambayo ndio inaweza kubadilisha hivyo. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo wakicheza vizuri, kwa mfano kama hapo tayari ushapunguza hizo gharama za mafuta, gharama za umeme.
Hata sasa hivi tunavyoona, tunaona bidhaa zinatoka nje na tunavipima, zingine hata zifikii ubora bidhaa za hapa. Kinachotakiwa ni uelewa na namna gani tunaweza kujitangaza tuseme.
Pia katika mkutano huo, Rais Magufuli mbali na kutembelea mabanda mbalimbali ya maonesho ya kazi za wahandisi, pia alipata nafasi ya kusikiliza kiapo cha zaidi ya wahandisi 200 waliokula kiapo cha uadilifu, uaminifu na utii mbele ya rais huyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.